PMTV Ngumi Kitaa.
Kwenye upande wa comedy na mpaka kwenye professional boxing, si mwingine ni kijana machachari kabisa kutoka Fay Heroes. Tunamzungumzia Miraji mkali wenu on red corner.
Naam, huyo ni Miraji mkali wenu, pengine labda jina ambalo lilikuwa linangojwa na watu wengi zaidi ndani ya viwanja hivi vya 710 Garden hapa Kawe. Ni bondia ambaye mwenye historia ya kipekee, namna ambavyo ameanza safari yake na mpaka sasa hivi alipofikia. Tukiangalia takwimu zake nazo pia zinatuonesha.
Narudia tena, kijana kutoka upande wa comedy na mpaka kwenye mchezo wa ngumi kama professional boxer, si mwingine anaitwa mkali wenu ambaye sasa ameshapambana mapambano mawili na ameshinda KO mapambano yote mawili kutoka Fay Heroes on red corner, Miraji mkali wenu.
Naam, hizo ni takwimu za mabondia hawa wawili, Miraji mkali wenu kutokea Tanzania, lakini akipambana na Ambokile Mwambasi kutokea Tanzania pia. Wote hawa wakiwa na tofauti kubwa zaidi ya umri, mkali wenu akiwa na umri wa miaka 22, lakini Ambokile akiwa na 49.
Kwa mara ya mwisho tena nakwenda kumwita bondia kutoka Fay Heroes, si mwingine bali ya Miraji mkali wenu on red corner mara ya kwanza. Miraji mkali wenu on red corner mara ya pili. Miraji mkali wenu on red corner mara ya tatu.
Wanakuja.
Tunawakilisha wakija vibaya tunawala kama pizza. Hey Heroes, tunapiga mzito wa kilo.
Vile vile basi ningependa kuwatambulisha sponsors wetu wa usiku huu wa leo. Tunazungumzia Fay Heroes Sports Promotions, PMBet powered by PMTV live kabisa bila chenga chenga, Fay Heroes Fitness Club, Magic Builders International, UAS Natural Herbs, WSMA Entertainment, TPBRC, Divineness Wellness, si wengine Fay Heroes Martial Art, Azura Beach, Ashola Printers, is all about cards. Na sasa basi, kwa mara nyingine namleta kwenu on red corner, Miraji mkali wenu.
Wanapanda juu ya ulingo, wanapigwa ngumi ya shingo kama umepigwa na nyundo na mapengo. Ngumi na maelezo, nasa kwenye taya na tikiswa kachechezo. Wakati kikukosa utaanza pandisha mapepo, kama ikikupata taisi umeangukiwa na tembo. Fay Heroes, tunapiga uzito wa kilo, ushafika kwenye ulingo, weke step kaso bibo. Kyoko fundi macho pakiso, anapiga ngumi kali, unaanza nusu harufu ya kifo. Ngumi
Yes, kwa mara ya mwisho kabisa kutoka Fay Heroes anakwenda kwa jina Miraj mkali wenu on red corner.
unatembea, unaondoka ukitambaa, ngumi nginja nginja, unapigwa unachakaa, na msisahau Simba Ninja, tukitimba wanakaa, tulushi makota kota, panchi zimenyoka, wengi wamesanda, wanapanda juu ya ulingo, wanapigwa ngumi ya shingo kama umepigwa na nyundo na mapengo. Ngumi na maelezo, nasa kwenye taya
Na ni burudani pekee unayopata live kupitia PMTV, wakiwa ni wadau wakubwa kabisa wa ngumi nchini Tanzania, powered by PMBet. On red corner anaingia kwa sasa ni mkali wenu.
Nasibu Ramadhani kama kisu cha machinjio, vunja mpaka mfupa utajuta tege.
Yes, tunakwenda moja kwa moja mbele kuweza kumtambulisha mpinzani wa mkali wenu. Ni bondia mzoefu kabisa kutoka Mbeya ambaye kwa sasa hapa mjini Dar es Salaam anatokea Gongo la Mboto, si mwingine ni Ambokile Chusa on blue corner.
Tena si mwingine ni mzee mwenye ujuzi na mapambano 50, anakuja kupambana na kijana wake mkali wenu, si mwingine ni Ambokile Chusa. Referee, tungependa azungumze na mabondia.
Naam, ni fight ya raundi 6 kati ya Miraji Mkali Wenu dhidi ya Ambokile Chusa Mwambasi, bondia huyu kutoka Gongo la Mboto, bondia mkongwe akiwa ana rekodi ya kucheza mapambano mengi. Amewahi kucheza na Dullah Mbabe, amecheza na mabondia kadha wa kadha, lakini leo anaenda kucheza na Miraji Mkali Wenu. Lakini katika kona yake namuona George Dimoso naye pia ndio second wake, akiwa akimweka sawa vizuri. George Dimoso naye pia ni bondia wa ngumi za kulipwa. Hawa wote Kaina wanatoka Gongo la Mboto. Huyu ambaye amevaa jezi ya Tanzania na kapelo, unaweza ukamchukulia simple.
Ndio.
Unajua kwenye ngumi kocha bondia, bondia bondia, mwamuzi bondia.
Ndio.
Tumsikilize Anthony Ruta mwamuzi.
Ndio.
Seconds. Round one.
Naam, raundi ya kwanza imeanza kati ya Miraji Mkali Wenu dhidi ya Ambokile Chusa Mwambasi, na nakwambia tu katika mapambano ambayo amecheza Ambokile Chusa, Ambokile ni huyu ambaye mwenye gloves zake nyekundu na trunks yake nyeusi yenye ufito wa kijeshi na nyeupe, akiwa anatokea Gongo la Mboto. Yeye amecheza mapambano 39 katika career yake ya professional boxing nchini Tanzania na maeneo mbalimbali, lakini pia ameshinda mapambano 8, 4 ameshinda kwa KO, 25 amepigwa, 16 amepigwa kwa KO na 6 ametoka sare. Anacheza na mkali wenu ambaye yeye amecheza mapambano mawili tu. Ni huyu ni upcoming katika professional boxing, na leo ni fight ya raundi 6, na kama ilivyo ada sheria na taratibu, ukiwa unaingia katika ngumi za kulipwa hauwezi ukaenda kucheza 12 round consecutive, lazima uanze raundi 4, raundi 6, raundi 8, raundi 10 mpaka unakuja kucheza raundi 12. Hii ni raundi ya kwanza, fight ya Ambokile Chusa Mwambasi dhidi ya Miraji Mkali Wenu, na ni Feiroz Sports Promotion wao wakishirikiana na PMBet. Na nikwambie tu katika usiku wa leo wa ngumi kitaa lazima ulale, ni main card yetu Lupakisio Shoti kutoka nchini Tanzania akimkaribisha Limbani Lano kutoka nchini Malawi. PST heavyweight uzani wa light heavy, lakini pia ni round 10, na supporting main card Jessica Mfinanga yeye anacheza na Sofia Ramadhani Hamisi katika PST female title na uzani ni superfly na Pugilistic Syndicate. Ni mikanda miwili ambayo itachezwa hapa na pambano moja litakuwa la kimataifa. Raundi ya kwanza piga right hook moja kutoka kwa Ambokile Chusa, imemkosa Miraji Mkali Wenu, na stance ambayo anacheza Ambokile Chusa yeye anacheza orthodox yake, lakini pia sometimes huwa anarudi na kuingia katika southpaw, na mkali wenu yeye anacheza ni southpaw pure kabisa, na hivi karibuni tu alipita katika Ngumi Jiwe Boxing Club pale kupata madini mawili matatu kutoka kwa mzee Miraji Shomvi, mzee Ngumi Jiwe Mbezi kwa Msuguri. Watu wengi waliona namna ambavyo mkali wenu akichukua madini na maarifa kutoka kwa mzee Ngumi Jiwe. Hii ni raundi ya kwanza, bado wote wanatafutana, wote wanaonekana katika target. Gadi ya mzee Ambokile Chusa bado ikiwa katika uwezo mzuri, kwa maana kwamba anacheza kwa target, anapiga right na anashangaza Kaina. Ambokile Chusa yeye ni orthodox, lakini ngumi yake nyingi ambayo anapenda kuitumia ambayo inakuwa na uzani mzito ama inakuwa na madhara, anatumia sana right yake. Tazama gadi yake ilivyokuwa kibanda, tazama anacheza kwa maarifa. Siku zote watu wanasema uzoefu ni mzuri zaidi na unaweza usishindane nao, unaweza ukawa una nguvu na maarifa, lakini Uzoefu ukakuangusha. Tazama namna ambavyo mzee Ambokile Chusa ambavyo anamheshimu mpinzani, achezi kwa papara, anacheza akiwa ametulia, gadi muda wote yuko katika eneo lake, na namna ambavyo amefunga gadi, mbavu unazikosa, tumbo unalikosa, kichwa unakikosa. Hatimaye raundi imetamatika.
Round one ends now. We're waiting for the second round kati ya Miraji Mkali Wenu na Ambokile Chusa. Miraji Mkali Wenu akiwa on red corner, huku Ambokile Chusa akiwa on blue corner. Ni pambano la round 6 na sasa imemalizika round ya kwanza, tunakwenda kushuhudia round ya pili muda si mrefu.
Na wakati tukijiandaa kwenda kuishuhudia raundi ya pili ya pambano hili ambalo linamkutanisha Miraji Mkali Wenu dhidi ya Ambokile Chusa, niendelee kukumbusha ya kwamba michongo inazidi kuwa na karibu yako, michongo inazidi kuwa ya kwako. Kuna magari matano pamoja na kitita cha pesa ndani ya PMBet.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Naam, sura ya kazi, sura ya kiume, uso wa mbuzi wa me kutoka kwa Ambokile Chusa.
Round 2.
Huyu ni kutoka Blue Corner, na katika kona yake nilikwambia nimemwona George Dimoso, lakini pia nimemwona Abdul Zugo kutoka Zugo Boxing Sports Promotion. Ni upande huu akina Leila Zugo, Sofia Zugo, kwa maana kwamba Abedi Zugo ni familia ya masumbwi, familia ya ngumi. Ni raundi ya pili bado Ambokile Chusa amecheza ama anacheza kwa kumheshimu mpinzani. Gadi iko mahala pake, lakini pia anataka kukwepa mitego ya mkali wenu. Anacheza kwa mahesabu sana, anacheza sana kwa mahesabu, na pia ukitaka kuamini kwa maana kwamba anacheza kwa mahesabu, hata katika kona yake pia vile vile yuko na bondia ambaye ngumi ya mkali wenu imefika, lakini haina madhara, imetoa kwenye gadi, haihesabiki kulingana na namna ambavyo score sheet kadi zinataka, kwa maana kwamba piga ngumi imkute bondia.
Yuko vizuri sana kwenye kujilinda bwana.
Yes, tazama right left hook, lakini anaachia ngumi, lakini bado ngumi inarudi katika gadi. Ambokile anaambia bado hamna kitu, sijaona. Anamkatia lingi. Mkali wenu anasogea, lakini pia bado Ambokile, tazama footwork yake, anacheza akiwa ametanua miguu. Hiki kitu pengine inaweza ikawa ndio uchezaji wake, lakini pia ikawa athari, kwa sababu anaweza akakutana na punch ambayo akasababisha akayumba mguu mmoja, akasababisha akateleza. Na mwamuzi ni Anthony Ruta. Nikukumbushe tu huyu Anthony Ruta, huyu mwamuzi kaina unayemwona hapa pia alishawahi kuwa pia bondia wa ngumi za kulipwa. Na uzuri wa huu mchezo wa ngumi, mwamuzi pia usikute naye alikuwa bondia, second alikuwa bondia, umeelewa vizuri, kocha alikuwa bondia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha. Ambokile anashambulia kwa akili, gadi yake iko pale pale na ababaishwi, ayumbishwi na kelele, lakini mkali wenu amekuwa akipata shida kupata body punch kwa Ambokile Chusa. Tazama namna ambavyo Ambokile akiachia punch mikono inarudi mahala pake, akiachia punch mikono inarudi mahala pake. Huenda ikawa madhara kwa mkali wenu, kwa sababu amekuwa akicheza open, kwa sababu anaachia eneo lake la mwili wazi. Ikatokea Ambokile ameachia punch, inaweza ikatua right moja kwa moja, kama sio katika mwili basi inaweza kafika katika uso. Mkali wenu bado amekuwa amepata kigugumizi cha kuweza kuona namna ambavyo anashambulia ama kuona namna gani ngumi inaweza ikafika. Bado Ambokile ameweka gadi kibanda, na nikwambie tu katika mapambano zaidi ya 40 ambayo amecheza, ana uzoefu wa kucheza mapambano mengi, na mkali wenu yeye ni hili ni pambano lake la tatu. Piga right, piga jab, piga pakati, yes, bado zote zimetoa katika mwili. Na amemkosa, anajua kukwepa, anajua kubobe, anabobi vizuri, zote pia zinafika katika gadi. Pambano unaweza ukasema kama la upande mmoja, lakini so far ni pambano ambalo linafurahisha kwa sababu wote wanacheza kwa mahesabu. Zimebaki sekunde kadhaa ili kuweza kutamatika kwa raundi hii ya pili. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Kaina, lakini pia wanatupata mubashara kupitia naam, raundi imetamatika.
Round 2 ends now. We are waiting for round 3. Kati ya Miraji Mkali Wenu on red corner na Ambokile Chusa on blue corner.
Sawa, wakati huo huo pambano likiwa linaendelea baina ya Miraji Mkali Wenu dhidi ya Ambokile Chusa.
Ni kwamba nilikuwa najaribu kukuambia mchongo ambao unapatikana ndani ya PMBet. Hii ni Royal Win Plus ambapo ni promotion pekee ya michezo ya kasino. Huko bwana kuna magari zaidi ya 10 ya Nissan X-Trail, lakini kuna Toyota Harrier 5 ambazo hizo niseme zipo zinamsubiri nani ataenda kuwa mmiliki wa gari mojawapo kati ya hizo. Lakini kitita cha pesa cha zaidi ya milioni 300 ambacho kipo huko kinatolewa na PMBet kwa washiriki wake ambao wanaspini sasa hivi ndani ya PMBet kwa kucheza mchezo wowote wa kasino. Kuna michezo mingi, michezo zaidi ya 5,000. Nikwambie tu kwamba namna ya kujihakikishia tiketi yako ili uweze kuingia ndani ya draw ya kujishindia pesa ama uweze kujishindia gari ni kuanza kuspini kuanzia kiasi cha shilingi 500 sasa hivi hapa ndani ya www.pmbet.co.tz. Ujanja ni kucheza na PMBet. Ujanja ni kuhakikisha kwamba 500 inazalisha mazuri zaidi ndani ya pesa yako. Huyo ni Miraji mkali wenu bwana, akiwa na Ambokile Chusa. Comment ni nyingi sana za wadau ambao wanatufuatilia moja kwa moja kupitia PMTV ndani ya YouTube channel yetu. Nikwambie kwamba burudani inazidi kuendelea. Huu ni mwanzo tu, bado tuna mengi mazuri yanaendelea hapa.
Naam, hii ni raundi ya tatu, pambano la raundi sita, zimesalia raundi tatu. Ambokile Chusa kutoka Gongo la Mboto, huyo mwenye gloves zake nyekundu na trunks nyeusi na ring boot nyeusi akicheza na Miraji mkali wenu mwenye gloves za njano na trunks zake nyeupe pamoja na ufito wa gold akiwa na ring boot zake nyeusi na nyeupe. Naam, Ambokile Chusa amekuwa akitumia right kama silaha yake. Tazama right uppercut, yes, ameteleza na anatakiwa kufutiwa na Ruta. Yes, amemwambia futa, tunaendelea. Nimekwambia uzoefu alokuwa nao Chusa unaweza ikawa ni changamoto kwa mkali wenu, kwa sababu huenda akakurupuka kwanza kurusha panchi, lakini Chusa yeye akawa makini katika target. Tazama namna ambavyo anamtafuta mpinzani, tazama namna ambavyo Ambokile akicheza kwa mahesabu muda wote, gadi haimtoki. Huyu ni bondia mkongwe na bondia mzoefu, kwa hiyo amecheza ngumi kwa muda mrefu, anacheza katika kiwango kile kile tangu ameanza raundi ya kwanza, raundi ya pili, hii raundi ya tatu. Southpaw ya mkali wenu imemezwa na orthodox ya Ambokile. Tazama namna ambavyo miguu yote inakutana. Kuna muda mkali wenu anataka kuingiza mguu wake ndani, southpaw yake ndani kwa upande wa Chusa ili aweze kummanage vizuri, lakini imekuwa changamoto. Piga combination, piga combination, jab right, yes, gadi imekaa pale pale, jab bado, yes, piga right, piga jab, piga right, piga jab. Mkali wenu anashambulia, lakini amekuwa akikosa target. Ngumi nyingi zinapiga katika maeneo ambayo hana target. Anaikosa body punch, anakosa kichwa. Yes, tazama Chusa namna ambavyo anajilinda. Tazama namna ambavyo anashambulia, anashambulia kwa akili, anapiga ngumi mbili, anarudi, anainama, amekosa pia uppercut moja, piga right nyingine imetua. Yes, ameteleza, anatakiwa kufuta tu, haikuwa knockdown. Yes, anamwambia mwamuzi tunaendelea. Ni sekunde kadhaa zimebakia katika raundi ya tatu ya pambano la raundi sita kati ya Ambokile dhidi ya Miraji Asmani ama Miraji mkali wenu ama mchekeshaji ambaye kwa sasa hii ni fight yake ya tatu katika ngumi za kulipwa. Amecheza fight mbili ambazo zote ameshinda kwa KO, na hii ni fight ya tatu. Anacheza na bondia ambaye mkongwe, ana takriban miaka 49. Huyu ana mapambano takriban 45, amepigwa zaidi ya mapambano 30 na kitu, lakini pia amepata ushindi katika mapambano kadhaa. Nitakupa tafiti na takwimu kuhusiana na Ambokile Chusa Mwambasi kuhusiana na fight ambazo amecheza. Nikukumbushe na fight yake ya kwanza ilikuwa ni lini, kwa maana kwamba inawezekana wanaotazama baadhi yao hawajazaliwa wakati Ambokile anacheza. Hii ni raundi ya tatu imetamatika, tunaiendea raundi ya nne. Mimi naitwa Soma, mwenzangu anaitwa Kaina, na hii ni PMTV. Mkali wenu amerudi kukaa, na katika kona mkali wenu unamuona mwalimu wake, trainer wake Abdul Feiroz akimpa maelekezo, lakini tazama ambavyo upande wa Ambokile anasimamiwa na Abdul Zugo, anamwambia ingia ndani, piga right, ingia ndani. Lakini pia mzee amesimama, kijana amekaa. Tazama katika kona mkali wenu ameomba kiti, tazama kona ya Ambokile amesimama.
Hii inaashiria kwamba bado mzee pumzi inataka, bado mwili unadai na bado nguvu zinatosheleza kuhakikisha ya kwamba anarudisha heshima. Na hata ukiangalia namna ambavyo amepokelewa na wadau ambao wapo hapa viwanja vya 710 Garden huko Kawe, wengi wao pengine walitegemea kuona pambano ambalo lingetamatika kwa muda mfupi sana, lakini kuambia ni pambano lenye raundi 6 na hii ni raundi ya 4 ambayo inatambulishwa mchezoni, Miraji mkali wenu dhidi ya Ambokile Chusa. Nikwambia kwamba na kama unavyoweza kuona hapo Miraji mkali wenu dhidi ya Ambokile Chusa wakianza namna gani ambavyo sasa ni raundi ya 4, pengine ni kubeba matumaini kwa kila mmoja wao, lakini kwambie Bado tunaendelea kupata burudani kupitia moja kwa moja ndani ya mitandao yetu ya kijamii ya PMTV. Tufuatilie moja kwa moja pale ndani ya YouTube channel yetu, na kama unatufuatilia basi endelea kufurahia yale ambayo yanaendelea. Nikwambie huu ni mwanzo tu, bado kuna mazuri mengi ambayo tunayasubiri. Main card yetu bado leo ni ya moto kweli kweli, lakini tuna supporting main card yetu ambayo ni pambano linasubiriwa kwa hamu kubwa.
Naam, na ni Jessica Mfinanga, eh?
Lakini ukienda yes, Jessica Mfinanga dhidi ya Sofia Ramadhani Hamisi bwana.
Nikwambie tu huyu Ambokile Chusa Mwambasi yeye ni anacheza middleweight, uzani wa middleweight, lakini pia Tanzania ni bondia nambari 31 kati ya mabondia 53. Duniani ni bondia nambari 1263 kati ya mabondia 1989. Amecheza mapambano 45, 8 ameshinda, lakini pia 4 ameshinda kwa KO na mapambano 25 amepoteza 15, 16 amepigwa kwa KO na 6 ametoka sare. Leo anacheza na Miraji Mkali Wenu, yeye akiwa amecheza mapambano mawili tu. Nitakukumbusha pambano lake la kwanza Ambokile Chusa ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 3 na 2010 alipocheza na Yusuf Jibaba, ambapo yeye alishinda kwa pointi, na leo anacheza na Mkali Wenu na amemkosa na right hook ambayo pengine ingetoa katika mwili wa Mkali Wenu ingekuwa changamoto. Mkali Wenu anapiga combination lakini bado anaukosa mwili, anakosa body punch nzuri ambazo zinaweza zikatua kwa upande wa mwili wa Ambokile Chusa. Na mzee wa miaka 49 anacheza na kijana mdogo ambaye mpaka sasa amempeleka kwenye raundi ya 4 na ni pambano la raundi 6, pambano ambalo linaweza likawa linampa changamoto mpinzani wake, lakini pia vile vile ni pambano ambalo limekuwa la mvuto aina yake kulingana na mpishano wa umri, kwa maana kwamba Mkali Wenu pambano lake la kwanza lilikuwa tarehe 28 mwezi wa 9 2024 ambapo alishinda kwa pointi dhidi ya Ajibu Salumu, na akaja akashinda tena tarehe 15 mwezi wa 11 2024 kwa TKO dhidi ya Bakari Dunda, lakini pia alishinda kwa TKO dhidi ya Ajibu Salumu. Nikukumbushe Mkali Wenu ni bondia nambari 36 nchini Tanzania kati ya mabondia 58, lakini pia amekuwa kidunia ni bondia wa 1302 kati ya mabondia 2460. Yes, anamkwepa, anamkimbia na Bobby anamkatia ringi.
Anakwepa sana mkali wenu, tukiangalia namna ambavyo amekuwa mwepesi zaidi, miguu yake ikiwa inachakarika vizuri sana, lakini ni namna ambavyo anajaribu kumchanganya mpinzani wake ambaye ni Ambokile Chusa. Lakini kama ulivyoweza kuzungumza Somba bwana, Ambokile tunasema hapa ndipo unaweza kuona uzoefu, uzoefu wa wanasema mtu mzima dawa, ndipo ambapo tunaona hapa namna gani ambavyo anajaribu kutumia uzoefu wake mapambano mengi zaidi ambayo amecheza zaidi ya Miraji mkali wenu ambaye yeye akiwa na mapambano mawili tu kama uliweza kuzungumza.
Umuhimu wa uzoefu. Yes.
Raundi ya 4 imemalizika na unaendelea kutazama.
Round 4 ends kati ya Miraji Mkali Wenu on red corner na Ambokile Chusa on blue corner.
Hii ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Bado tupo na PMBet ambao wao wanakuambia michongo ipo waziwazi, nafasi zipo waziwazi, ni wewe tu sasa hivi kujiwekea nafasi yako ya kuweza kushinda na kuondoka na vitita vya pesa. Lakini nikwambie kwamba kuna registration bonus, yani hii ni promotion ya kipekee ama tuseme ni kitu cha kipekee zaidi kutoka PMBet ambapo unaweza kujishindia spin 100 bure pale pindi tu utakapojisajili na PMBet.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round
Jisajili sasa, lakini pia hakikisha kwamba unavyoanza kuweka akiba yako ama unavyoanza kucheza ikiwa imefikia kiasi cha Tanzania shilingi 10,000 pale tayari unakuwa umejiwekea uhakika wa kujishindia spin 100 bure. Yani hiyo kazi yako ni kuspin tu, kama ni Aviator, kama ni Fruit, kuna michezo mingi sana ndani ya Royal Plus, michezo ya casino wowote ule wewe cheza, lakini kikubwa ni kwamba ukispini kuanzia kiasi cha shilingi 500 unajiwekea uhakika kushinda pesa, lakini pia kushinda magari.
Yes. Mkali Wenu anashambulia, lakini alikuwa anataka kuifungua gadi ya Ambokile. Ambokile amekuwa na gadi nzuri sana licha ya umri wake amemkosa. Yes, piga pakati nyingine, piga pakati, piga left hook. Yes.
Ambokile amebadilika, amebadilika, amekuja na silaha za aina mbili, anapiga pakati moja, anapiga, anakuja, anamaliza na right hook ambayo
Somba kimasiara masiara, mkali wenu kama vile anakubali mapambano haya, eh?
Amepelekwa kwenye raundi ya tano. Tazama ngumi ya kwanza ya Ambokile inayotoka. Amekuja kubadilisha mfumo anavyocheza, kwa maana kwamba amekuwa kigadi muda mrefu. Sasa raundi hii ameanza na jab, anakuja anamaliza na pakati, lakini ametumia pakati kwa sababu yeye ni mrefu, lakini pia mkali wenu ni mfupi. Kwa hiyo mkali wenu ili aweze kumpiga lazima aingie ndani. Wakati anaingia ndani akikutana na pakati yote kutoka kwa Ambokile inaweza ikawa ni changamoto. Tazama namna ambavyo Zugo amempa maelekezo mkali wenu, anaitafuta mbavu changa lakini bado ameficha. Miaka 49 yuko fiti, anaenda mpaka raundi ya tano, pambano la raundi sita anacheza na, amemkosa tena katika left hook ambayo pengine ingekuwa na changamoto kwenda kwa mpinzani. Nikwambie tu main card yetu ni Lupakisho Shoti kutoka Tanzania akicheza na Limbani Lano kutoka nchini Malawi, lakini pia ni pambano la uzani wa light heavy, lakini pia vile vile ni mkanda wa PST Pugilistic Syndicate of Tanzania, na supporting main card ni Jessica Mfinanga, yeye akicheza na Sofia Ramadhani kwa upande wa uzani wa Superfly, na ni yote ni mapambano ya raundi 10, na hii ni raundi ya tano inakaribia kutamatika. Nani ambaye angeamini mpaka sasa Ambokile angempeleka mkali wenu mpaka raundi ya sasa, raundi ya tano, na amekuwa na footwork nzuri, anashambulia lakini ana gari. Lakini hii inaonyesha kwa maana kwamba usidharau mtu kulingana na umri, lakini pia usidharau kulingana na muonekano. Tazama gari yake ilivyokuwa katika eneo sahihi sana. Anapiga sana ngumi nyingi mkali wenu, lakini ngumi zake hazina target. Anakatiwa lingi na Ambokile kila anapoenda naye, kila anapoenda naye, kila anapoenda naye. Tazama namna ambavyo amepeleka right, mpeleka right nyingine, amekosa nafasi ya kuweza kumshambulia, amekwepa, amebobi. Yes, zote zimetua katika gari. Na fight nzuri, na uzuri wa fight muda unakimbia sana. Zimebaki sekunde tu ili tuweze kuweza kutamatisha raundi ya tano na kuweza kuingia katika raundi ya sita na raundi ya mwisho. Nikukumbushe jaji namba 1 yupo Agapita Mnazareti, Saidi Mkonde jaji namba 2, lakini pia Robert Kasiga jaji namba 3 na referee ni Luta. Na hii ni raundi ya tano imetamatika kwenda kwenye raundi ya sita.
Raundi ya sita na raundi ya mwisho na inaelekea kumaliza pambano hili kati ya Miraji mkali wenu dhidi ya Ambokile Chusa. Ni pambano ambalo kama nilivyoweza kukujuza, pengine watu wengi hawakutarajia kuona likifika hapa lilipofikia, lakini nikwambia kwamba Ambokile Chusa ni miongoni mwa mabondia ambao wenye uzoefu mkubwa zaidi katika ngumi za kulipwa na mpaka sasa hivi, lakini mkali wenu yeye akiwa na mapambano mawili tu mkononi, yote akiwa ameshinda, hajapoteza pambano hata moja, lakini hakuwahi kusare pambano hata moja.
Yes, unatupata moja kwa moja kupitia PMTV na hii basi ni Mawe Kitaa, ngumi za kutosha. Na sasa basi tunakwenda kwenye final round kati ya Miraji mkali wenu na Ambokile Chusa on blue corner.
Tupo live kupitia PMTV ambapo sasa hivi unaweza kutupata ndani ya YouTube channel yetu ya PMTV.
Pambano hili ambalo limekuwa na maneno mengi sana, na leo tunakwenda kupata majibu.
Tufuatilie moja kwa moja, endelea kupata burudani moja kwa moja kutokea hapa 710 Garden Kawe.
Seconds out of the ring.
Leo ni siku ya PMTV ngumi kitaa, lazima ulale.
Seconds out of the ring.
Ni kwamba huyo ni mkali wenu Raja mkali wenu, na kama unavyoweza kumtazama dhidi ya Ambokile Chusa, mambo yanazidi kuwa ya moto kutokea hapa 710 Garden Kawe.
Final round 6.
Lakini tupo na PMBet ambao wanahakikisha kwamba michongo inazidi kuwa mingi, nafasi zinazidi kuwa nyingi. Nenda sasa ujisajili moja kwa moja kupitia www.pmbet.co.tz. Jisajili ndugu yangu, michongo ni mingi, wenzako wanaishi, wenzako wanatimiza ndoto zao huko.
Naam, Kaina huyo ametupitisha katika taarifa kutoka PMBet. Usiache magari, usiache fedha, lakini pia usiache kufurahia burudani ya masumbwi kutoka PMTV kupitia YouTube channel yetu, tuko mubashara, lakini pia na utapata dondoo mbalimbali za hiki ambacho kinachoendelea hapa katika 17 Garden Kawe jijini Dar es Salaam. Hii ni fight ambayo na pambano la raundi 6 kati ya Miraji mkali wenu dhidi ya Ambokile Chusa Mwambasi kutoka Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, na mpaka sasa amempeleka mpaka katika raundi ya sita na raundi ya mwisho. Mwamuzi ni Anthony Ruta Gamba kutoka mitaa ya Keko jijini Dar es Salaam, na fight hii ni mwendelezo mzuri wa ngumi kitaa lazima ulale. Mara ya kwanza ilikuwa tarehe 24 mwezi wa kwanza katika ukumbi wa Mrina pale Manzese Tip Top jijini Dar es Salaam. Hii ni mara ya pili. Tarehe 27 pia itakuwa wapi? Endelea kufuatilia PMTV kwa maana kwamba tarehe 27 mwezi huu utapata takwimu na taarifa kuhusiana na fight inakuja. Mkali wenu Anashambulia, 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 bado gadi, yes, right imetoka, anashambulia gadi, jab tena imetoka, right imetoka, right imeenda, anashambulia mkali wenu, zote zinafika katika piga. Yes, mkali wenu ametafuta namna ya kuweza kufungua gadi ya Ambokile Chusa, lakini ngumi zote zimetua katika gadi, na gadi ya Ambokile imekuwa gadi nondo, gadi kibanda, kwa maana kwamba ili ngumi isabike kuwa ngumi kaina lazima ifike mtikise. Ngumi ikitua katika mikono, ikitua katika gadi, anamchezea na right, lakini pia anamsejuzi, lakini Ambokile anamwambia bado kijana mdogo, ananyosha mikono, anatanua mabawa, na Luta anamwambia hapa hatukimbia, hatuchezi, hatujaja kuigiza, hatuchekeshi, tunapigana. Na hii ni raundi ya mwisho katika pambano la raundi 6. Ambokile Chusa bado yupo katika orthodox aina yake, lakini pia southpaw ya mkali wenu bado iko katika eneo sahihi kabisa. Nikukumbushe tu main card, Lupakisyo Shoti kutoka Tanzania anamkaribisha Limbani Lano kutoka Malawi, PST light heavyweight, na ni pambano la mkanda. Nikwambie tu itakuwa ni raundi 10, lakini pia supporting main card Jessica Mfinanga atacheza dhidi ya Sofia Ramadhani Hamisi. Kabla ya hapo kwanza atapanda Hafidh David Mlawa dhidi ya Saidi Mbelwa. Ni pambano la raundi 6 kama lilivyo pambano hili la raundi 6. Pambano limekuwa la kuviziana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Footwork zao zote zimekuwa imara, lakini pia namna ambavyo wanacheza, mkali wenu amekutana na bondia mwenye uzoefu, uzoefu unampa changamoto, amekosa namna ya kuweza kufungua gadi ya Ambokile na hatimaye pambano limetamatika katika raundi zote.
Yes.
Ambokile Chusa amemaliza pambano la raundi 6.
Ikiwa ni round ya 6 kati ya Miraji mkali wenu na Ambokile Chusa, zimepigwa ngumi nyingi sana, na sasa ni wakati wa majudges kuweza kutupa maamuzi yao. Na hii basi unaipata moja kwa moja kupitia PMTV, na hapa basi ndio kwanza kabisa mambo yanaanza. Ni Fair Hero Sports Promotion wakikuandalia na kushirikiana na PMTV powered by PMBet, na leo basi ndio siku yenyewe.
Na baada ya kuweza kutamatika raundi 6, namuona Ambokile Chusa na kitaulo, lakini anapiga shadow boxing, akionyesha kwamba bado yuko fiti, yuko tayari. Hata kama zingekuwa raundi 8, 9, 7, 10, 12 angecheza. Na anamuona Zugo akimfungua bandage katika gloves zake kwa ajili sasa ya kuweza kusubiri matokeo kutoka kwa majaji. Ambokile Chusa, mtu mzima huyo, mapambano 45 si mchezo katika mwili wake mpaka sasa bado anacheza, na kona yake namuona George Dumoso. Wote hawa ni watoto wa Gongo la Mboto na wana mashabiki wengi sana kutoka nchini Afrika Kusini. Napokea meseji kutoka Afrika Kusini, mashabiki wa Ambokile watoto wa Gongo la Mboto ananiambia bwana mzee wetu leo anacheza. Kutoka Johannesburg kuna shabiki wa Ambokile Chusa anaitwa Chikeni, mwingine anaitwa
Yes.
Saidi, lakini mwingine pia anaitwa Perege Kambare.
Unatazama moja kwa moja kupitia PMTV powered by PMBet Fair Hero Sports Promotion wakishirikiana na PMBet.
Wote wanasema kwamba tunamtazama Ambokile Chusa pamoja na Sule Majanga, anasema tunataka kuona mawe kupitia PMTV.
Tunazungumzia Fair Heroes Competition Season 7, huku PMBet wakikwambia Season 2 Mawe Kitaa. Na sasa basi nikiwa na majibu kutoka kwa majudges wote, nitakwenda kusoma matokeo kama ifuatavyo. Jaji namba 1 ameamua 60-54. Jaji namba 2 amescore 60-54. Jaji namba 3 amescore 60-54. Kutokana na maamuzi ya majaji wote, mshindi ni on red corner, Miraji Super Killer.
Naam, mkali wenu ameshinda kwa unanimous decision, kwa maana kwamba amemtandika kwa pointi za majaji wote watatu Ambokile Chusa Mwambasi, lakini pia vile vile ameonyesha upinzani wa aina yake kwa
Yes. Yes, Miraji mkali wenu, ikiwa ni pambano lake. Chusa, Chusa, Chusa kidogo, rudi, rudi mzee wangu, rudi, rudi ulingoni. Ikiwa ni pambano la tatu kama professional boxer, Miraji mkali wenu na Ambokile Chusa. Mheshimiwa mzee wetu, Tuelekeze nini changamoto?
Sawa sawa, nashukuru sana. Nimecheza ngumi vizuri na vile vile namshukuru promoter alinipa ile pambano kucheza na huyu mtoto kwa sababu mimi ni mtu mzima ujue. Nimeanza ngumi hata ndevu. Hapa nilipo hapa sasa nimecheza na mwanangu. Afu mazoezi hapa, mazoezi kama ndio lesson yangu naishi nayo mimi kila siku. Mimi na miaka 50 lakini nimecheza na mtoto mdogo mwenye miaka 20 hapa. Na kujiandaa kwa sababu mtu mzima ana majukumu kibao Uswahilini. Kuna watoto wanataka waende shule, kuna mama anataka afanye hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifanyi mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi jioni tu. Asubuhi ujue mtu mzima mimi na miaka 50. Kuamka asubuhi sifanye masiara. Unaona? Lakini nime training vizuri na nimecheza na mdogo wangu vizuri huyo hapa. Haina shida.
Okay, ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa Ambokile Chusa, huku tunamwangalia Miraji mkali wenu. Unaongea nini kutokana na ushindi wako?
Kwanza mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimeanza ngumi mwaka jana mwezi wa 9. Namshukuru sana mzee wangu, amenipa changamoto, amenipa challenge. Mimi kiukweli fight hii ukweli kabisa nilisema naenda kuangalia pumzi yangu, naweza kufikisha raundi 6, sitaki kufikisha raundi 6. So nakuwa nasikia watu, huyo maliza, nimalize nini mzee na majukumu nikimuua.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.